Tunaongozwa na Biblia of course, na tuna focus kwenye mambo yafuatayo. Kwanza, kuweza ku equip Wakristo wote, hasa kanisa la Kristo la sasa na la wakati wa mwisho kwa Yesu Kristo. Lakini pia kuweza kushare Injili ya Yesu Kristo kwa mataifa, sio tu Tanzania, lakini duniani kote. Kwa wale wanaotufuatilia, mmekuwa mkiona tukienda katika nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya kuweza kushare Injili ya Yesu Kristo. Pia Divine Ministries sisi tunafanya kazi za humanitarian aids au activities, au tunasema mkono, au tunasema matendo ya huruma. Tunasema matendo ya huruma katika jamii yetu ya Watanzania, sana sana katika mikoa yetu ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza na mahali mbalimbali katika nchi yetu ambao tumekuwa tukifanya huduma kama Divine Ministry, lakini pia kushirikiana na ministries mbalimbali pamoja.
Safiri sehemu tofauti, lakini Mungu ameachilia kibali kwa mji wa Dar es Salaam na nadhani ni cha kipekee sana. Kwa siku tatu hizo za School of Prayer, ni siku tatu za muhimu. Nimekuwa nikihudhuria, nilianza kuhudhuria nadhani 2020 makongamano ya maombi. Tumepanda milimani, tumeomba tukiwa Arusha Duluti, na imekuwa ni culture. Kwenye mwaka tunakutana zaidi ya mara tatu at least, tunakuwa na kambi kama hizi. So sasa hivi tumeletewa, unajua wakati mwingine issue ya maombi sidhani katika kipindi hichi alikuwa anazungumzia tunasema siku za mwisho, kama kuna eneo la muhimu la kuendelea kujifunza ni namna gani ya kukaa na Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Tumetumia neno maombi, School of Prayer, lakini naamini kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kwenye School of Prayer. Mainly ni namna ya kuishi na kuendelea kukaa na Mungu karibu, kudumisha mahusiano yako vizuri na Mungu, na ndicho nilichojifunza chini ya huduma ya Divine Ministries. Nimekuwa nikiimba kwa muda mrefu, lakini nilipofika 2020, 22, 21, nikaja kugundua kuna kitu na kimiss kama minister, na one of it was prayer, maisha ya maombi. Kwa hiyo hiyo ni testimony tu nimeisema kwa haraka, nimejifunza kutokea hapo, na kutokea hapo nimeona huduma yangu ikiwa tofauti sana. Kwa hiyo inawezekana wengine wananiangalia, wengine ni watumishi wa Mungu, nadhani this is the hii ni nani ya muhimu sana kwako wewe kama mtumishi. Lakini siku ya tarehe 5 kuna mkesha ambao kwenye Divine Ministries mimi niko kwenye eneo la worship, na nampenda mama kwa sababu pia she's a worshipper, yeye ni mwabudu, anapenda ibada. Na encounter Holy Spirit kama mazingira ya ibada na hiyo kumsifu Mungu na kumwabudu hakutaandaliwa vizuri, tunaweza tusifikie kilele ya kile kitu ambacho tunakitamani. Kwa hiyo tumehakikisha Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neema aliyotupa kuweza kuandaa ule mkesha mahususi. Sasa huo hauna registration, huo is a free entry, ni miguu yako tu. Unafika Golden Jubilee, itakuwa ni tarehe 5 kwa ajili ya ibada nzuri ya kumsifu Mungu, kumwabudu, lakini pia kutakuwa na maombi. Na we know hiyo encounter Holy Spirit kwa Kiswahili tunasema ni kama kutana na Roho Mtakatifu, itakuwa ni halisi kabisa siku hiyo. Kwa hiyo mimi niko kuzungumzia tu kwenye hilo eneo, najua tutakuwa na rafiki yetu Zoravo, yuko Jessica Honore, lakini na mama pia Christina Shusho. Kutakuwa na waimbaji wengine ambao unaweza usiwafahamu for now. Lakini tarehe 7 pia ni ya muhimu kwa ajili ya women. Mimi nizungumzie tu kama wewe ni kiongozi, you have a mandate to register. Unaweza kuregister mapema ili nafasi yako iwe secured.
Labda tunahitaji msaada labda kwa serikali, kwa watu. Labda niseme hivi, mimi naamini malezi kwanza yanaanza na mzazi nyumbani, na malezi yanafanyika kwa misingi ya neno la Mungu kwangu, kwamba mtoto afundishwe neno, afundishwe kuomba, afundishwe maadili nyumbani.
Na vitu vyote viko kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo hata sisi tunapowakusanya watoto, tunapowaelekeza, tunawafundisha sawasawa na misingi ya neno la Mungu. Kila tunachowaambia, kizazi cha sasa kinataka evidence. Kwa hiyo kila tunachowaambia, tunawapa uthibitisho kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu labda Mungu amekuwa akisema naye kuhusu kufanya hii kwenye watoto wa kizazi cha sasa na hivi, hiyo ndio basic. Neno, maombi na kuongea na mtoto kwanza nyumbani. Mimi naamini kwanza nyumbani. Kama mzazi najua kwanza malezi yanaanzia nyumbani kabla ya sehemu nyingine yoyote.
Je, kuna haja ya masomo ya dini kupewa kipaumbele zaidi mashuleni?
Na labda tu niseme kwa uzoefu kidogo. Wakati sisi tunakuwa, mimi nimesoma Zanaki hapa kidato cha kwanza mpaka cha nne, nikasoma Msalato cha tano na cha sita. Na nikitaka tu niseme miaka yetu sisi walimu wa dini walikuwa wengi sana mashuleni. Yaani walikuwa wanakuja wengi mashuleni, unakutana na watoto na kuna makundi mengi, TYCS, UKWATA, CASFETA, ASA, unawakuta watoto wengi wanafundishwa. Lakini sasa hivi ni very rare ukutane na watu wengi wakienda mashuleni. Sijaelewa ni nini, labda niseme tu labda ni mpango wa shetani kuweza kuua kizazi. Ni wachache wanaenda mashuleni. Lakini sisi miaka yetu ilikuwa hivi. Kwa sasa hivi tunamuomba Mungu na watu wengine tuombe atume watendakazi wengi mashuleni. Amen. Kushukuru wewe ambaye umepata habari hizi na taarifa hizi. Nikuhakikishie Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, na anatenda kazi. Tumemuona Roho Mtakatifu akifanya makuu ya kushangaza na kutisha, akiponya, akiinua, akifungua watu kwa namna ya tofauti kwa miaka yote hii ambayo Mungu ametuita kusimama kwenye eneo la maombi. Tumemuona akifungua vipofu, tumemuona viwete wakitembea, tumeona Mungu akifanya mambo ambayo hakuna, akifungua matumbo. Tumeona akifanya mambo ambayo wanadamu hawawezi, hatuwezi kuyaeleza hata sisi. Sasa hii ni zamu yako Dar es Salaam. Lakini pia ni kusihi ukumbuke kwamba Yesu anarudi. Hilo ni la muhimu sana ufahamu kwamba anarudi, na kabla hajarudi tutaona uamsho mkubwa sana duniani. Tutaona uamsho mkubwa sana wa Roho Mtakatifu duniani kote. Na maandalizi haya yote unayoyaona ni maandalizi ya ile mtembeo mkuu wa Roho Mtakatifu ambao anakuja. Lakini pia tutaona akiinua watu kwa namna ya tofauti pia kabla hajaja. Ndio lengo la sisi kukujia Dar es Salaam. Ni kusi Dar es Salaam ni majira yako ya kukujilia. Ni kushukuru wewe ambaye unapata taarifa hizi, mshirikishe na mtu mwingine, lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru mume wangu Mhandisi Alunanuswe Mwakalinga kwa kuniruhusu kumtumikia Mungu kwenye majira haya. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.